Bwana, mambo vipi mwana michezo mwenzangu, kwa jina naitwa Alpha Sports Midfield Kisheti. Bwana, leo tupo na mchezaji ambaye mechi ya mwisho ya Simba anapoteza kwenye fainali ya Mapinduzi Cup, dimba lilichafua sana, anaitwa Abdallah Kulandana. Amechukua man of the match mchezo mmoja, kuchukua kitita cha 800,000 kile, na vile vile amechukua mchezaji mwenye nidhamu mechi moja. Bwana, mambo vipi kwanza?
Mambo safi kabisa.
Unyama?
Safi kabisa.
Bwana, wengi wanakujua kama Chaboli. Majina kamili ni nani mzee?
Mimi majina kamili naitwa Abdalla Yasin Kulandana. Ndio jina langu la kwenye cheti cha kuzaliwa.
Wengi wanajua kama ni Mzanzibari kwa sababu si uko Mlandege. Je, nyumbani kabisa ni wapi mzee?
Ndio. Mimi nyumbani kabisa ni Morogoro, wilaya ya Kilombero, tarafa Ifakara, ndio nilipozaliwa kabisa. Kule masuala ya utafutaji tu ndio maana nikafika katika eneo kama lile.
Safari kutoka kote Morogoro, wapi na wapi na wapi mpaka kufika Mlandege ilikuwaje kuwaje mzee?
Safari haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwa sababu katika mpira na sio mpira, katika kitu chochote kile unachokitafuta lazima kutakuwa na changamoto, urahisi wake, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kanifanyia wepesi kwa kila gumu na kwa kila zuri mpaka hapa ambapo nilipofika. Mimi mwenyewe sijatarajia kama nitafika hapa ambapo nilipofika, na bado natamani nifike mbele zaidi ya hapa nilipofika.
Yaani nazungumzia kwenye virabu, umepitia wapi mpaka kufika Mlandege? Unajua wengi mechi ya kwanza natambua Mapinduzi ya kwanza nilikuona ukichezea Mwenge.
Ndio. Mapinduzi, hii ndio ilikuwa ya mara ya kwanza.
Ya mara ya kwanza.
Nilikuwa JKU msimu wa kwanza naenda Unguja, nilikuwa JKU. Nimecheza JKU misimu kama mitatu hivi. Nikaenda Kundemba, kutoka Kundemba ambao msimu wa mwaka juzi mwaka jana. Mwaka huu Mlandege wakaniona, ndio nikasaini.
Kwa kutoka JKU mpaka Mlandege.
Nimetoka JKU mpaka Mlandege, nimetoka JKU nimepita Kundemba, Kundemba Mlandege.
Mchezo wa Simba na Mlandege finali, kwa upande wako unauzungumziaje kwanza?
Na mchezo kwanza kwa upande wangu mimi ulikuwa mzuri kwa sababu tumepata matokeo, tumeshinda. Na pia kwa kali yangu mimi ya mpira, yani ndio tuseme mechi yangu kubwa ambayo mimi nishawahi kucheza. Sijawahi kucheza mechi kama ile na sikufikiria kama siku moja nitakuja kufika kama pale ambapo mimi nilipofika, lakini juhudi tu na nia, mwisho wa siku nimejikuta niko pale na nimefanya makubwa kwa watu walivyoona, kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani.
Je, kati ya mechi na Azam ya kwanza ya ufunguzi ama ya mwisho ya fainali na Simba, ipi ilikuwa mechi ngumu kwa upande wako?
Finali ndio ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu ilikuwa ina vitu vingi, kwa sababu ndio mechi ya mwisho, hamna mechi nyingine tena. Lakini nashukuru Mungu ndio hivyo, nimepambana navyo na nimefanya vizuri kwa watu walivyoona.
Tulisikia tetesi mara Chaboli anakwenda Mtibwa, Chaboli anakwenda KMC, Chaboli anakwenda Geita, ilikuwaje kwaje mzee?
Kule tetesi zilikuwepo na simu nilipigiwa, lakini dakika ya mwisho wale walimalizana na uongozi. Sasa sijajua kwenye uongozi waliafikiana vipi yani. Lakini tetesi zipo, na pia hapa namuomba Mungu tu anipe uzima na afya, makubwa yanaweza yakaja mbele
Basi tuseme inshallah.
Insha Allah.